Upigwe ni signal alikuwa anapeana. Akigusa mapua hivi inamaanisha kitu. Akigusa mapua na macho inamaanisha kitu. Akigusa na guze na ndevu na guze nywele ikirudi hivi juu, unaona mtu ametolewa hapo siaka. Mtu akishapigwa, sasa ile anapigwa anakuja, "Mnafanya nini vijana hii? Mnafanya nini?" Akishapigwa alafu anakuja anasema, "Na alikuwa anataka kuwa na ujinga. Mmempea madabu kidogo." Huyo ndiye alikuwa baba yetu. Hakuna mtu yote na Odinga sawa isema hivi eti anakupigia simu. Enda upige Sam bunge ya uongo. Eti endeni mfanye kitu uongo. Na baba alikuwa anaweka watu mkienda maandamano, wewe unafikiri yeye ndio engine ya hiyo kitu. Kumbe mko engine wengi. Anakuja hapa anaambia Sam, Sam, kesho hiyo barabara ifungwe, make sure umetoka na nini. Kumbe the same same Sam amepigia ule, amepigia mama fulani. Wewe unafikiri kwa hii vita uko peke yako na huyu Sam pia ameamka asubuhi, nani amemwambia? Kumbe mnafanyia mtu ngapi? Baba angechukua fitina. Fitina ulikuwa akikupenda, amekuamini. Sam akimpigia simu ya kwamba huyu jamani mbaya, anasikiza, alafu anakupigia simu. Wale Sam, ule jamaa mnakuanga naye hapo, anavaa kofia black hivi, anajifanya juu hata jina yako. Sam ndiye aseme, huyu jamaa mrefu, ndio huyo. Kwa nini anakupiga hivi? Anakwambia msolve hiyo mambo, mtembee pamoja. Wakati Okanga tulikuwa tunasumbuana, alikuwa ananipigana, usivuruge Okanga. Wewe tafutana na yeye, mkae muendelee ama wachana na yeye, kila mtu lazima kuwe na wazimu yake. Hiyo story amemaliza. But baba tumepoteza kama viongozi na kama bunge tumepoteza. That's why juzi nimeongea na ule Salah. Hakuna mtu hakupewa nafasi kwa matanga ya baba. Na baba akienda kukufa, huyo ndio mtu alikuwa close sana na yeye. Anaitwa Okech Salah. Ule alikuwa anasema yeye ndiye alimuadapt. Sio kama sawa na huyo Ria. Huyo Ria. Huyo Ria Okech Salah ndiye alishinda na baba sana. Hata check up ya kwanza, yeye ndiye aliambia baba ya kwamba sioni kama mzee uko poa. Twende uangaliwe uko na nini. Ndiye akapatikana kuna clot moja wapi? Hapo kwa karibu na kichwa. Na huyo Okech, hao watu wamemficha. Kwa matanga waliweka tu watu wa kusema jowi jowi wengi. Wale walikuwa soldiers wa Raila Odinga wengi hawakuongea. Kwa matanga ya Raila Odinga 70%, 75. Wale waliongea pale watu wa Sam Saliti 75. Ndio walipewa nafasi kuongea kwa matanga ya Raila Odinga. 75% wale walisema Saliti Raila Odinga ndio walipewa nafasi wafanye nini? Waongee. Wale walisimama na Raila Odinga, wale walikuwa close na yeye, wale wangesema Raila Odinga anataka nini na watu walitoka wapi? Wote walinyimwa nafasi, waliwekwa nyuma ya tent. Wapige makofi kwa wasaliti wa Raila Odinga. That's why ningerudia hiyo siku kwa matanga ya Raila Odinga, kitu Julius Malema alisema kwa matanga ya nani? Ya Winnie Mandela. Ya kwamba baba, mama, wale walikusaliti, wale walinyang'anya we kura, wale walisema we ni nini, we ni mtu wa standawili, we ni mganga, we ni mchawi, we ni mgoroki. Baba, leo wamefika hapa, utupee signal tuwafanyie nini kwa hii matanga? Baba, ungetupea signal juu wamejaa hapa wote, tumalizane nao hapa hapa. Lakini hatukupewa nafasi, tulifichwa. Huyo Okech Salah tuliongea naye juzi, nikipata naye huko kwa nikienda kwa rudishi kupeleka flower kwa matanga ya baba, then nikapita kwa function ya kuweka Oburu kama party leader, acting party leader. Tuliongea na Salah na akasema ya kwamba ako ready. Sisi kama wanabunge tumpe nafasi ya kusema baba alimwambia nini kabla afariki. Mumekubali kumpokea? Mumekubali mmemkaribisha? Na hakuna bunge nitamleta, nitamleta bunge ya hapa. Hao watu wengine wote, au bunge zingine wote tutatoa watu 10 10 wakuje wapi? Hapa. So mimi nilimwambia ya kwamba nita make sure mmemkaribisha. Wangapi wamekaribisha Okech Salah katika kwa hii bunge? Umekaribishwa na wanabunge na alisema ya kwamba anaweza act kama patron, lakini nilimwambia lazima mwezi mmoja ifanye nini? Iishe. Ndio tusikizane na wanabunge tuseme nani anakuwa patron yetu. Lakini baba akienda kukufa, huyo ndio mtu alikuwa na yeye hata hiyo wiki alitoka, hiyo siku ndio baba anakufa. Baba amemtoa India, akuje bukie mama ndege na Rosemary wapatane wapi? Dubai. Kufika hapa baba anakufa nyuma yake. Hakupewa nafasi pale kwa matanga aongee.
Na huyo ndio baba amewachia
Na hao ndio baba alikuwa na yeye, yeye anaweza kuwa secret baba alimwambia nini kabla afanye nini? Sisi kama wanabunge tunasema Salah kuja utupee hata secret mbili ya baba alikuambia nini ndio roho yake ifanye nini? Ikatike. Alikuambia nini kuhusu bunge? Alikuambia tupige Ruto ama tusupport?
Akituambia kwamba alikwambia hivyo, kesho yake tutakuwa na matai kwa barabara ama namna gani? Mimi naomba wanabunge ya kwamba msikatae watu wa one term na msikatae watu wana support two term. Hiyo yote ni demokrasia. But naomba nyinyi wanabunge ya kwamba mu make sure in 2027 hii bunge imepea watu nafasi ya kuvai MCAs, MP, mchagueni. Msikatae mtu kwa sababu ya mfuko yake, lakini mkatae mtu kwa sababu ya akili yake. Iko watu wamekushinda na nyinyi hapa, mwapee viti, mwapee nafasi. Sasa naona hiyo. Na mimi naomba Gladys Wanga na hao viongozi wengine wote wakina Simba Arati, muunganishe chama ya ODM, msigawanishe. Vijana kutoka Kenya wazima, kama ulijua wewe ni disciple wa Raila Odinga, si wakati ya vita, ni wakati ya kuungana. Raila Odinga alikufa akisema ya kwamba chama ya ODM ikuwe moja. Furaha ya Raila Odinga mali amelala akiona ya kwamba ODM imeshikana na 2027 tuende kwa chaguzi kama tumeshikana, hiyo ndio itakuwa furaha ya Raila Odinga. Na tunaomba Mama Ida akitoka nje, wewe umekaa karibu na Simba, ulitulindia Simba kama kwa jela, hata wewe pia ni Simba. Ukimaliza matanga Chola, ukimaliza kuja nje, wewe pia uanze kutafuta vile tutapanga hii dunia na tutapanga hii nchi. Asanteni, Mwenyezi Mungu awabariki. Oh, ni ule deputy wangu, huyu jamaa wangu asalamini. Asante, asante ndugu yangu, asante. Ndio pesa, asante.
Asante sana Ghetto President Mr. Gaucho na bunge yote. Hamjambo? Bwana Yesu asifiwe. Unajua bila Mwenyezi Mungu ambaye apiki ugali kwake hatungekuwa hapa. Nilikuwa naona kama kulikuwa kunakuja kunyesha. Lakini Mr. President, asante kwa kufika. Lakini Bwana Rais, mimi siogopi kusema na sitaogopa kusema. Bunge iko na demokrasia. Hili bunge 2022 Azimio walikuwa wamejaa hapa sana, mimi nikiwa mmoja wao. Watu wa Kenya Kwanza hapa walikuwa ni kama wanne, lakini tulilambishwa kivumbi na William Samoei Ruto. Mr. President Ghetto, nakwambia nikiwa hapa hatuogopi, mimi niko two term na William Ruto anaenda kuchaguliwa 2027. Kwa sababu gani? Kura yenye tunaenda kupiga sisi wafuasi wa Raila Amolo Odinga ni ya kulipisha kisasi na sio kwa ubaya. Hii ni maoni yangu, sababu Raila Odinga mwenyewe kabla alale hakutambuliwa kama ni kiongozi. Kuna watu fulani wamejipanga pale walikuwa wanampinga, lakini 2027 tuko two term. Take it, Mr. President.
Asante, asante. Dakika moja, wacha tukaribishe mheshimiwa amekuja kutembelea hapa, pia aongee kidogo, alafu tumalizie Mr. Mwisho.
Naomba nyinyi wanabunge, kila mtu ako na demokrasia. Leo ni siku ya kulia Baba Raila Amolo Odinga. Kesho kama uko na dini yako utasoma ke. Asante.
Alafu.